Miongoni mwa mambo ambayo yanatupa mawazo sana na kutukosesha raha sisi kama Makazi Mpanda ni kukuona wewe unapata mawazo, unawaza ni namna gani utatumia kiwanja chako vizuri bila kupoteza nafasi kubwa kwenye eneo lako, ili kuhakikisha kwamba unafaidi eneo lako lote kwa ujumla na unalitumia ipasavyo. Sasa hapa nimekuja na suluhisho. Hili ni jengo lenye jumla ya chumba kimoja tu cha kulala ambacho chumba hicho ni self, sawa? Lakini pia kuna sebule, lakini kuna jiko pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaandaa chakula chako hapo. Ukiachana na kwamba chumba hicho ni self, lakini choo chake kinaweza kikatumika pia kama choo cha public. Ndio, sio bahati mbaya, hapana. Haijakosewa na iko hivyo makusudi kabisa, na ndio plani yake, kwa maana kwamba mtu anaweza akatumia choo hicho pia akiwa anatokea sebuleni bila hata kuingia ndani humo, sawa. Na jengo letu hili hapa, ukitaka kulijenga wewe andaa tofali zako 900 tu za blocks, lakini pia andaa bati zako 19 za futi 10 na mbao za kenchi andaa 50. Utaweza kulikamilisha hili jengo vizuri tu kwa standard inayofaa kokote kule. Idadi ya material mengine huwa hatahitaji kutokana na material hayo kubadilika kutokana na mazingira ya ujenzi site. Kwa hiyo kutokana na namna ambavyo unaenda kujenga eneo lako litakuja na bei ya material tofauti, itakuja na idadi tofauti ya material kulingana na either hali ya mazingira kwa ujumla. Lakini pia ukija kwenye msingi, kinachokuja kubadilisha idadi ya material huwa ni shape ya kiwanja, lakini pia ni aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Sasa uzuri wa hili jengo ni kwamba unaweza ukalijenga kwenye kiwanja chako katika kona kabisa, kwa sababu sehemu ya kuta za jengo hili hapa zinatumika pia kama kuta za fence. Sasa hii ni faida kwako wewe ambao una nafasi ya au una eneo lako dogo au una kiwanja ambacho hautaki ukitumie sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia jengo hili kuliweka katika kona kabisa ya kiwanja chako, ili baada ya hapo unabaki na nafasi kubwa tu ya wewe kuweza kuplani vitu vingine vyote vya kukaa hapo. Unaweza kuona hili jengo katika upande wa mbele wa jengo kuna madirisha, of course yamekaa fresh tu, na katika side zingine unaona kuna kuta ambazo hazina madirisha. Kwa hiyo kuta hizo ambazo hazina madirisha ni kuta ambazo zinatumika pia kama kuta za fence. Ukija kuangalia ukubwa wa madirisha umezingatiwa sana kuhakikisha kwamba hewa inakuwa ya kutosha ndani na nyumba ni nzuri na ni ya kisasa kabisa. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi sana zinapatikana kwenye kurasa zetu za Makazi Mpanda, mtandao wowote ule pale ambao unatumia, sisi pia tupo na tunahakikisha unapata kile ambacho unakihitaji, unapata kile ambacho wewe unastahili kulingana na hadhi yako. Of course tunaamini kwamba wewe una hadhi kubwa sana na wewe ni mtu mzito kweli kweli, kwa sababu sio bahati mbaya kuchagua Makazi Mpanda na kuamua kutufuatilia. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini pia niwakumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu huko zinaingia videos nyingi sana za ramani za nyumba tofauti tofauti. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe, basi unapata wasaa na fursa zaidi ya wewe kuweza kutazama ramani nyingi na kuendelea kuenjoy kutazama ramani hapa Makazi Mpanda. Jengo ni zuri la kisasa kama umeweza kuliona hapo, lakini pia hili jengo unaweza ukalitumia kwa matumizi tofauti. Unaweza ukalitumia kwa makazi, kwa maana wewe mwenyewe huwezi kuishi hapo, lakini pia kwa biashara linafaa sana na litakupa faida. Hii ni rooftop kwa maana ya mpangilio wa bati. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.